2024 na mwezi wa tano hivi, mwezi wa sita, au sio bana, ni time ambayo Diamond Platnumz kaweza kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na tumeona kwamba mastaa mbalimbali pale nchini Marekani wamekuwa wanamzungumzia zaidi Diamond Platnumz.
Yeah,
So Dimswati, tuanze na swali ambalo wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz kaweza kumpa kiasi cha fedha Chris Brown.
for sure. Yeah.
So kwa upande wako unazungumziaje swala hili kwamba Diamond Platnumz, je, katika ile track ambayo kaitumia ni kweli kaweza kumlipa pesa Chris Brown kuweza kucheza challenge yake ya wimbo wa Komasava?
Yeah, for sure. Of course, kwanza unajua siku zote sisi wabongo tumekuwa ni ngumu sana kusupport vitu vyetu. Unaposema kwamba Diamond kamlipa Breezy mzongo inakuwa kama uongo. Hivyo nadhani Chris Brown kalipwa shilingi ngapi na Diamond ili afanye tu ile clip challenge ya video ya Komasava. Yaani kiufupi ni kitu ambacho natakiwa kijue kwamba Komasava imeenda mzee wangu, umeelewa? Kwa hiyo kama imeenda na ngoma imekubalika, basi watu wanawake waipokee kwa ukubwa ule ule. Tumemwona yeye Chris Brown kwa mapenzi yake, ile ni support kwa wasanii ambao wanaonesha siku zote ni love, show love. Amepokea ngoma imeenda, dance imeenda, lakini sisi wabongo siku zote mzee wangu tumekuwa wagumu sana kupokea vya kwetu. Kifupi ngoma imeenda, shout out kwa Chris Brown, shout out kwa Diamond kwa muziki mzuri, shout out kwa wanetu kutoka South Africa, mradi kuhakikisha ngoma inafika ambapo sehemu ilipofika.
Yeah.
Yes, of course ipo hivyo mwanangu. Yeah.
Tukizungumzia kwamba swala la Diamond kumlipa Chris Breezy kwamba alitoa mkwanja na ili I mean, Chris Brown aweze kucheza ile challenge ya wimbo wa Komasava.
Yeah, man. Yeah. Komasava.
So wapo ambao wanazungumza kwamba Diamond aliweza kumlipa, japo mwanangu Dimswat unakataa, lakini for maximum tukizungumzia kwamba kama Diamond alimlipa pesa, hii ni kama technique, au sio bana?
Nyente, yeah. Yeah.
Kwa sababu wenzetu wa Nigeria wamekuwa katika industry kitambo na wamekuwa wanawatumia zaidi wa Marekani.
For sure.
Je, kibiashara hii imekaaje bwana Dimswat kwa mtu kuchukua pesa na kuweza kumlipa msanii? For example tukizungumzia kwamba Diamond kamlipa, wewe kibiashara unaizungumziaje?
Yeah. Kwa hicho nilichokisema kwamba ni njia ambayo wanatumia wasanii wengi sana. Ukiangalia pale Nigeria walikuwa wanafanya kitambo sana, South Africa, pale Ghana, of course kabla Ghana mziki wao hujafloti walikuwa wanafanya hicho kitu, lakini kwa time hii hapa tuna Diamond Platnumz, watu wanazusha na hatutaki kuelewa kwamba ni kweli au uongo kwamba amepay kwa mchizi Chris Brown ili kucheza ile ngoma ya Komasava.
Yes, alright.
Kama ni kweli kafanya, hii ni njia ambayo wenzetu walishaanza kitambo sana. Okay, wa Nigeria huko kumlipa mtu ili aplay ngoma yake ili mradi tu iende, yani ni njia mojawapo ya kufanya promotion.
Yeah. Alright, alright.
So kwangu mimi ni kitu kizuri, na hapa Tanzania Diamond amekuwa the first person ambaye ameamua kufanya hiyo issue. Umeelewa?
Yeah, game changer mshikaji.
Yeah, ni game change kiufupi, na yeye ndio tunamwona kama Mirror of Nation kiufupi, yani yeye ndio kioo cha taifa. So ni kitu ambacho unyama sana, na sio case kwamba ni kitu ambacho kinaleta labda sintofahamu nyingi, ni kitu kizuri mwanangu.
Alright.
Alafu sisi tumechelewa kukifanya social out kwa Diamond, kitu ambacho ni unyama kabisa. Mzee wangu umepoa, alafu matokeo.
Alright, alright, alright. Na kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi, wapo ambao pia wanazungumza kwamba Diamond Platnumz ameweza kujizolea umaarufu pale nchini Marekani, lakini pia tumeona kwamba flow ya baadhi ya mastaa kutoka pale nchini Marekani akiwemo rap anaitwa Swae Lee, kuna French Montana, kuna Jason Derulo akiwemo na Chris Breezy.
Yeah, man. For sure. Yes. Yeah. For sure.
So ni baadhi ya mastaa ambao wamekuwa wana follow ile line, lakini one more time ni kwamba Harmonize aliweza kuhojiwa na kituo cha radio cha Clouds FM na Clouds TV, usio bana, na alizungumzia kwamba kwa mtu kama Diamond Platnumz amini ama wa Tanzania, ilikuwa sio time ya Watanzania kuweza kushangaa kwa Chris Breezy kuweza kumpost Diamond Platnumz, na pia akazungumza kwamba Misso Misondo pia alishawahi kupostiwa.
For sure mzee. Yeah. For sure.
So kwa wewe unaonaje kwamba kwa jibu ambalo Harmonize kaweza kujibu kwenye media, na ni siku chache tu baada ya Diamond Platnumz kuweza kupostiwa katika ile page ya TikTok ya kwake Chris Breezy, na comment zilikuwa kama comment 18,000 hivi, na haijawahi kutokea katika ukurasa wa TikTok wa kwake Chris Brown.
Yeah, man, we see that. Yeah. Yeah. Yeah, man.
It means kwamba wabongo wa Nigeria, wa watu wa East Africa, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi walikusanyika pale kuweza kutoa shout out kwa Chris Brown kwa kuweza kumpost mboi wao.
Yeah, man.
Na kwa wewe unaonaje jibu ambalo alijibu Harmonize?
Kile ambacho amekijibu yeye Harmonize kiufupi, out anafanya biashara moja ya mziki, na usitegemee kwamba eti mimi hapa Amiri hapo nika siku ukafanya kitu nikakusifia. So kwa Harmonize kutokana na Wanafanya the same business kwa Diamond Platnumz na yeye ni same business. Na tukisema kwamba kwa kile alichokifanya Chris Brown kwamba kwa hapa Bongo, yani wa Bongo tusiwe surprised sana. Yani kifupi Harmonize kwa hapo kwanza awaache wa Bongo kwa sababu ni huyu Diamond tuseme ni mtu ambaye tofauti na Misso Misondo. Misso Misondo wale ni kundi ambalo limeitikia tu soon. Unapozungumza Diamond Platnumz mzee wangu umegusa Tanzania pale. So Harmonize abidi appreciate kwa sababu huu ni ukuaji wa mziki mzee wangu. Na kusema tuchukue jambo la kawaida, wewe hakuna cha kawaida mzee wangu. Ngoma imefika sehemu husika, Chris Brown mzee wangu. Unakaje kimya? Kiufupi kwa Harmonize tu support mziki mzee wangu. Kama alikuwa anaongea kwa njia nyingine tofauti kumaanisha ajue kwamba mziki umefika na tuna support. Tumeona baadhi ya watu wengi wamesupport ile issue mzee wangu. Estokiza ambaye ni producer wa ile ngoma aliposti, lakini pia tumemwona Brunas, Mbosso, Zuchu, most of musician hapa Tanzania walipost ile kitu kama ile ni appreciate mzee wangu, basi tuseme nao akina Billnass wa shamba mzee wangu.
Yeah. Right. Yes, that's true, man.
Oya, kwamba is not true mwanangu.
So,
Kwa hiyo kile kilichofanyika pale sisi lazima tukione, tunashangazwa mwanangu. Hata sisi watu wa media ndio maana kile kitu kilivyopostiwa tu mzee wangu nchi nzima mzee wangu, title ni moja tu, Komosava Chris Brown amegusa.
yeah.
Kwa hiyo kitu sisi hatuwezi kukichukua kawaida, ni jambo la taifa na tuna appreciate kwamba soon labda inaweza katokea collab ukiachana ambayo sasa hivi inaenda kuachiwa, ambayo bado haijafikishwa sehemu ambapo inahusika, ila ni romance kwamba yeye Doluro amekubali, ameappreciate ngoma ya Komosava na nataka tie maneno yake unyama ipo hivyo kuhakikisha kwamba game inafika mbele hivyo tu mwanangu.
All right. Yeah. Alright. Yes, moja kati ya swali la kizushi ambalo wengi wamekuwa wanalizungumzia, special haters wa mitandao ya kijamii na some expertise wa pale Instagram, wakizungumza kwamba Diamond Platnumz ameweza ku represent, I mean ku present mziki wa amapiano ambao sio mziki wa Kitanzania, I mean sio Bongo Flava.
Yeah man. For sure mzee. Yeah man. Bongo Flava. Yeah man. Yes.
So je, kwamba imeleta credit gani kwamba credit kwa mziki wa Bongo Flava na ama akiwa msanii kama ambaye anatokea hapa Tanzania, wewe unazungumziaje kwa ambao wanazungumza kwamba Diamond Platnumz kaiwakilisha South Africa na mziki wao amapiano, lakini pia hajafanya favor kwa mziki wa Tanzania?
Yeah man. Yeah. For sure. Yeah.
So unaizungumziaje kwa upande wako mwanangu DM Swat?
Yes, kwa mimi hapo naona so ma haters, basi kama ni hao ma haters basi wameongea point kutokana na nini? Ngoma kifupi imefika ambapo ilipaswa kufika. Ngoma ni kubwa kwa Mosova, lakini watu wanachohoji kwamba kama walivyosema kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatokea hapa Tanzania, it means kwamba Bongo na South of Africa, na ngoma ambayo sasa hivi imempeleka huko ambapo ilipofika sasa hivi ni vitu zilizotumika ni amapiano bro. So ma haters, basi kama ni ma haters wanaongea kitu cha point kabisa. Usikute hata Chris Brown kucheza ile ngoma akajua kwamba Diamond Platnumz ni msauzi mzee wangu. Unaona kwamba kutokana na beat zenyewe. Kwa Diamond tujue kabisa kwamba amepresent mziki wa South Africa kwa wanaitwa kule South Africa Soweto kabisa, na haja present Bongo Flava. Kimfupi kwamba mule ndani kungekuwa na zile samples za mziki wa Bongo Flava kabisa mziki wa Bongo Flava, lakini mule ndani mzee wangu ni beat za mapiano, watu dundo dundo, piano piano. So, kwa hiyo hii ni miongoni mwa comment kubwa ambayo inazidi kusambaa na ilinukuliwa kauli ilinukuliwa na mwanetu pale, ni producer fulani ambaye yeye alihojiwa na kusema kwamba Diamond Platnumz haja present muziki wa Bongo Flava. Of course tunakuungana naye, yani tunaungana naye kabisa, ile mzee wangu ni mapiano. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz ni kazi nzuri, lakini aiangalie kwa jicho la pili kwa simu ambao anatokea hivyo mwanangu.
Yes, you know what it is. Diamond Platnumz ameweza kutisha sana. So kina Harmonize, Rayvanny, Alikiba wana kitu cha kujifunza.
Yeah man. For sure mwanangu.
Kingine ni kwamba hivi mziki wa mapiano, na mimi niongezee hapo kwamba ni mziki ambao ukwepeki.
Yeah man, for sure.
Na kuna mchekeshaji mmoja nchini Marekani alishawahi kuzungumza kwamba mapiano, Afrobeats ni type za mziki ambazo huenda zikaja zikaishusha R&B, pop na rap ama hip hop, I mean muziki kule nchini Marekani.
For sure, for sure, for sure. Yeah.
Na tumeona kwamba maendeleo ya muziki huu, Shwara Bam track ambayo imefanya vizuri sana ya South Africa, tuliona Chris Breeze aliweza kucheza on stage, na pia this time around tumeona kwamba ameweza kucheza tena mapiano nyingine ya msanii wa hapa Tanzania anaitwa Diamond Platnumz.
Yeah man. Yeah.
So ningependa nizungumze tu kwamba amapiano inakuja ku take over, inakuja kusimama sehemu kubwa. So kwa wasanii wa Tanzania waweze kujifunza, waweze kubadilika kutokana na season na session, dunia inakwenda wapi. So ladha za muziki zimekuwa zina change.
Yeah man.
Ilikuwepo Afrobeats, sasa hivi imeingia mapiano. So ni time ya mapiano Ina shine na imeweza ku take over the world na slow the world imekuwa inachezwa sehemu mbalimbali na inawavutia mashabiki wa kila sehemu. So Diamond Platnumz amekuwa na timing nzuri ya kuweza kuachia kazi zake hususan katika muziki wa amapiano. So guys, ni hicho kitu ambacho tumetaka tukizungumzia leo na mwanangu hapa Dim Swati. Big shout out for everyone, karibu sana katika Fim Online, na nilikuwa na mwanangu hapa Dim Swati.
Yeah, man. For sure.
Dim Swati, cha kuongezea katika siku ya leo?
Yeah. Yes, cha kumalizia mwanangu Amili ni kwamba wajue kabisa walikuwa wanatazama recap ya Fim Online, lakini pia wajue kwamba tulikuwa tunapewa enough energy na Smith Barber Shop ni salon ambao wanapatikana pale Mazimbu Road, wanatoa huduma za nywele. Fika pale piga panki kali, piga kokoto, casual, wanatoa huduma ya scrub, jitoe magamba utu uzima, rudi utotoni. Lakini pia nyuma ya kamera tulikuwa na director Jose ambaye anahakikisha mimi na mwanangu Amili tunang'aa kwenye recap. Mimi naitwa Dim Swati. Until next time, bye bye.